Ulipo wewe ni mbegu ya Mungu aliye hai.
Amina.
Na sio tu ni mbegu, ni mbegu isiyoharibika.
Amina.
Halo?
Amina.
Maana mtu yote ambaye yuko mbali na Mungu tayari yeye yupo katika upande wa kuharibika.
Amina.
Lakini wewe upo katika upande usioharibika. Mbegu katika asili ya mbegu ndani yake kumebeba ubora fulani. Sasa huo ubora ni matokeo ya asili ya nini? Ya mbegu. Kwa kama wewe ni mbegu ya Mungu, ni vizuri utambue ubora wa Mungu wako uko vipi. Halo?
Amina.
Unapotambua Mungu ni wa milele, maana yake asili yako wewe umeumbiwa katika umilele.
Amina.
Kama Mungu wako ni nuru, maana yake wewe umeumbiwa katika asili ya nuru.
Amina.
Kama Mungu wako ni moto ulao, maana yake wewe ndani yako ni moto ulao.
Amina.
Kama Mungu wako yeye hawekewi mipaka, maana yake ndani ya wewe kama mbegu hakuna kilichokuwa na uwezo wa kuwekea nini mipaka.
Amina.
Halo?
Amina.
Hauwezi kuzuiliwa, ni kwa sababu Mungu hazuiliki. Kwa kuna watu wengi hapa ni mbegu ya Kristo, lakini hawajijui kwamba ndani yao wamebeba ubora huo, wamebeba mapana hayo, wamebeba utukufu huo, kiasi kwamba wao wanavyojiona wanajichukulia nini kawaida. Halo?
Amina.
Na hata namna wanavyojibeba wanajibeba kikawaida sana, sio kwa namna ile Mungu anayo watazama. Na ndio maana nishikuja na somo, jitazame vile Mungu anavyo kutazama.
Amina.
Mungu ategemee hata siku moja mbegu yake iishi kiwango cha chini cha utukufu.
Amina.
Biblia inasema kuna tofauti kati ya utukufu na utukufu.
Amina.
Kuna utukufu ambao ni wa nyota, kuna utukufu ambao ni wa mwezi, lakini kuna utukufu wa jua.
Amina. Amina.
Na Biblia inasema ya kwamba wewe Yesu ni jua letu. Halo?
Amina.
Akimaanisha yeyote aliyezaliwa katika asili ya Yesu Kristo, maanake yeye kaumbiwa utukufu wa jua.
Amina.
Kwa hiyo Mungu katika uungu wake akiketi katika kiti cha enzi, anakushangaa unavyoishi katika utukufu sio wa kwako.
Amina.
Mungu anatarajia kila anapokuona leo aone umekua kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Ni kwa sababu asili ya mbegu ya kiungu ndani yake imebeba ukuaji, na ndio maana alipoumba mtu kwa asili yake, kwa sura yake na mfano wake, unajua alimwambiaje? Enenda ukafanye nini? Kazaliane. Maanake ndani ya kila mbegu imebeba uzao. Maanake Mungu akikuangalia anategemea aone umezalika, kuongezeka.
Amina.
Alisema enende, enende ukafanye nini? Mkazaliane, mkaongezeke, mkatiishe ulimwengu.
Amina. Amina.
Maanake ndani ya mbegu ya kiungu kumebeba utiisho, sio kutiishwa, ila wewe umebeba utiisho.
Amina.
Mungu anakushangaa wewe unapoogopa ni kwa sababu gani? Sio asili ya mbegu aliyoweka kwako. Anasema mimi sikuwapa roho ya nini? Ya woga, hofu, bali nimewapa roho katika nini?
Amina.
Imani, nguvu.
Amina.
Sipojua hiki kinachokwambia leo ni ngumu kuonyesha au kudhihirisha ubora ule ambao Mungu anategemea udhihirishe.